They have been immensely of great support for us to make the progress that we have made. Sijui mnataka kuongea chairman aongee ama chairman, kuja chairman, karibu. Haya, wamesema nikiwa introduce ndio itakuwa faster. Si mnajua mbuyu? Huyu naitwa na tutapitia hapo kwa hiyo barabara, huyo mzee amemsukuma sana. Asante. Tuko na huyu mheshimiwa Nabulindo. Unajua Nabulindo mbunge wa Matungu? Pigeni makofi. Tuko na huyu muungwana anaitwa John Waluke ambaye ni mbunge wetu wa kutoka Sirisia na chairman ya Western Caucus. Pigeni makofi. Tuko hapa na Emmanuel Wangwe. Huyu Wangwe ndiye ametusaidia na ile bill, amesukumana nayo na sasa ni sheria. Asante sana mheshimiwa. Niko hapa na mama anaitwa Mary Emase. Huyu ni mbunge wa kutoka Busia kule Teso South. Huyu Nabii Nabwera, huyu ni mbunge wetu wa kutoka Lugari. Jirani yangu hapa Kisumu. Huyu mama anaitwa Beatrice Adagala, ni mama wa kaunti wa kutoka kule Vihiga. Huyu muungwana ndio mbunge wa Kanduyi. Mbunge wa Kanduyi John Makali. Pigeni makofi. Yeye ndio mbunge wa Nzoia. Huyu anaitwa Innocent Mugabe. Lakini niwaulize nyinyi, mkiona huyu mtu ni Innocent kweli? Lakini anaitwa Innocent. Asante sana. Haya, huyu muungwana anaitwa Omboko Milemba. Huyu ndio mbunge wa Emuhaya, chairman wa KUPPET na sasa Deputy Secretary General wa chama ya UDA. Pigeni makofi. Huyu muungwana anaitwa Bwana Maungu, mbunge wetu wa kutoka Luanda, na nitaenda kumfungulia soko hapo Wednesday. Asanteni. Huyu ni investor Bwana Wanyonyi, mbunge wetu wa kutoka Webuye East. Pigeni makofi. Huyu muungwana anaitwa Gimose, mbunge wetu wa kutoka kule Vihiga, mahali inaitwa Hamisi. Pigeni makofi. Huyu muungwana ndio spika wetu wa Kakamega County, Bwana Omati. Pigeni makofi. Na huyu Tindi Mwale, mbunge wetu wa Butembo. Pigeni makofi. Haya, tuko hapa na huyu PS wetu wa mambo ya industry, yeye ndiye tumesaidiana na yeye kwa hii mambo ya hapa Mumias, anaitwa Bwana Mukhwana Juma Mukhwana. Pigeni makofi. Haya, na huyu Bernard Shinati mnamjua, ndio chairman ya Kakamega hapa, asemeko kitu. Ndio mno.
Rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto, Deputy President, mawaziri wote wakiongozwa na PCS wetu Musalia Mudavadi, spika wetu wa bunge na wabunge wote wale wako hapa, MCAs na wakulima Mumias, Mirembe Mirembe handi. Basi Rais, mimi nataka kusema jambo moja tu. Sisi kama wajumbe wa eneo hili tunakushukuru na tunataka kuambia ya kwamba hiyo kelele inapigwa huko, hawa wakulima kuanzia sasa kwenda mbele, wale matapeli wale waongo wanatembea katikati, wanakuja kuchokoza wakulima wetu na kuwadanganya, kwa sababu wameona wao wakipata bonus huko ya kahawa, wakipata bonus ya mimea ingine. Sasa iko ubaya gani mkulima wa hapa Western, mkulima wa Mumias naye akipata bonus? Kuna ubaya? Kuanzia sasa sisi tutakuwa tunatarajia siku ya leo tarehe 20 Januari ya kwamba tutakuwa na date.
Eneo hili ya kupata bonus. Mimi nimesomea hapa Mumias, nze nasoma Albina bana beru nenya khumbora bwiyangu buliho bwamulla Oparanya ali muserikali, spika weru ali muserikali, khutsi khuliho bindu bitsa ino bandu bakhuba liyokabo bakhubanga shichila khutsi khunyolanga ne bakhuba shichila khutsi khunyolanga babule khuruma bana beru khwitsa eno khukhubira liyoko ta. Jambo moja la shaka, mimi nataka kumwambia, saa ingine sisi viongozi tunasimama hapa tunaongea maneno na huko chini hatujachunguza, hatujajua iko namna gani. Hapa Ikolomani.